Jamani vipenzi, karibuni tena kwenye episodi yetu ya leo. Wakati wa story ndio huu umefika jamani. Hapa nasoma majina ya watu wanne. Leo nimeongeza mtu mmoja, majina ya watu wanne ambao walicomment kwenye posti yangu iliyopita, na tunaanza na wa kwanza anaitwa Happiness Kiwelu, wa pili anaitwa Sarafina Simon, watatu anaitwa Hadija Doto, watatu wa nne anaitwa Amina Kayamba. Karibuni sana kwenye episodi yetu ya leo jamani. Ukitaka kutajwa kwenye episodi yetu inayofuata, una comment, una like, una subscribe kwenye chaneli yetu. Kwa hiyo episode inayofuata na kutaja jamani, karibuni. Kama una snack, kama una kabiskuti kako, una kasnaki kako, una kachakula kako, sijui una kanini, chukua, weka, kaa chini, tulia, nikusimulie story. Karibuni jamani. Kuna huyu dada ambaye nilikutana naye, my friend. Huyu dada nilikuwa yani like ilikuwa tu ni mtu wa kawaida unajua, ambaye tulikuwa tumekutana, tulikutana na restaurant actually. Kuna sehemu nilienda kula nikakutana naye, chakula alichokuwa anakula nilikiona nikakitamani, kwa hiyo nikamuuliza, kwa sababu sehemu alipokuwa amekaa na mimi nilipokuwa nimekaa ni kama meza zilizopakana. Kwa hiyo nikawa nimependa, nikamuuliza, "Hey, sorry, hichi chakula ni kizuri?" Akaniambia, "Eh." Tukawa tumeongea hivyo, nikaagiza chakula, nikikaletwa. Kilivyoletwa, my friend, picha linaanza, red flags zinaanzaga mapema. Yule dada akasogea mezani kwangu akaniambia, "Samahani, unaonaje tukikaa wote?" Nikamwambia haina shida, kwa sababu nilikuwa peke yangu, nikaona haina shida. Nikamwambia njoo, akaja akakaa, tukawa tunaongea, tunapiga story nini. Mwisho wa siku nikawa nainuka naondoka. Yaani hata sikufikiria masuala ya kuomba namba kusema kweli, kwa sababu yani hata lile wazo la kwamba huyu dada sijui nitamtongoza alikuwepo kabisa yani. Yeye ndo akaniambia, "Oh, basi naomba namba yako." Nikamwambia sawa, akawa amechukua namba yangu ya simu, my friend. Basi akawa ananipigia simu, tunaongea, tunacheka nini. Unajua mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke jamani, ni story ya watu. Mimi ni mwanaume, nikawa naona kabisa yani kwamba huyu dada kuna vile vitu ambavyo anafanya yani nione kama ananitaka, yani kuna vitu ambavyo anafanya yani ili nimtongoze au nione kwamba hivyo. Lakini mimi kusema kweli sikuwa na hayo mawazo kabisa. My friend, siku akanipigia simu usiku, akaniuliza uko wapi, nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia oh okay, nilikuwa naomba tuongee. Nikamwambia oh ya tuongee, sawa, niambie. Akaanza kuniambia unajua Devi, mimi nakupenda sana, nimekuona tangu ile siku ya kwanza, nimekupenda sana, naomba tuote, kimepanda kimeshuka nini hivyo. My friend, mimi hapo nimetoka kuumizwa kwenye uhusiano uliopita, nikamwambia tu straight, my dear, mimi sitaki kuwa kwenye mahusiano, mimi nimeshaumizwa huko nyuma, sitaki sasa hivi, bado sijaheal, nikipona nitaanzisha mahusiano, lakini sio sasa hivi. Dada akaniambia kweli una uhakika? Nikamwambia yeye. Akaniambia lakini mimi ni mtu wa maombi sana, nimeomba na ninajua Mungu kaniambia wewe ni mume wangu. My friend, my dear, nikajiuliza huyu dada, nikamwambia my dear, wewe kama unaomba maombi sio kama unafanya nini haya. Akaniambia hapana, mimi nimeomba, mimi ni mlokole, nimeomba nikafunga. Yani nilivyokuona tu nilikupenda, nikaenda kwenye maombi nikaomba nikafunga, Mungu akaniambia kwamba wewe ni wangu, kwa hiyo yani wewe utakuwa wangu tu. Nikasema yo, hiyo ni kazi kubwa mbona. My friend, tell me why. Kesho yake nikawa nimetoka. Actually kuna ofisini kwetu kuna restaurant tofauti, yani kuna restaurant tofauti tofauti. Sasa kawaida kuna hiyo restaurant ambayo nilikuwa naenda, lakini wafanyakazi wenzangu wakawa wameniambia kuna restaurant mpya imefunguliwa, ni maeneo ya kazini, lakini sio eneo lile ambalo tunakula. Tell me why nafika kwenye ile restaurant, nimekaa naagiza ninachoagiza, kuna sauti inatoka kwa nyuma ananiambia eti hicho unachotaka kuagiza sio kizuri, agiza kama hichi nilichoagiza. Nageuka, mbona sauti kama naijua ni yule dada amekaa kwa nyuma. Ni restaurant mpya, amekaa kwa hapo nyuma, ananiambia chakula unachotaka kuagiza sio kizuri, mimi nimeagiza hichi, akanionyesha chakula cha kuagiza. Me I was like maybe ni coincidence, lakini katika kuongea naye unajua, baadaye nikaja nikaongea naye nikamuuliza unafanya kazi kwani like unafanya kazi maeneo yake? Akaniambia hapana, ila mimi napendaga sana kuja kula hapo. I was like maybe ni coincidence. My dear, siku hiyo nipo zangu ofisini, nimekaa tu ofisini, mfanyakazi, kuna msichana ambaye yuko hapo ofisini, ni mfanyakazi mwenzangu, huwa tunafanya kazi, ni partner wangu, kwa hiyo huwa tunafanyaga kazi mara nyingi, huwa anaingia na kutoka ofisini kwangu. Akaniambia Devi, unajua kuna msichana namuona kasimama like kwenye ofisi yangu ninapofanyia kazi kuna dirisha. Ananiambia kuna msichana namuona kasimama kule, unamjua? Maana namuona tangu asubuhi kasimama pale. My dear, nageuka ni yule binti kasimama pale nyuma, yule binti kasimama pale nyuma anaangalia. Sio unanielewa vizuri. Nikashangaa nikasema he, nikainuka nikatoka. Yaani ile natoka nje tu nafika kwa nje nataka nivuke sasa upande wa pili. Navuka upande wa pili wa barabara niende nimwambie like hayupo, kaondoka, kapotea, hayupo. Nikasema sasa this is nikaanza sasa kuwa na wasiwasi. I was like something is very wrong. Like how? Kwa nini yani haiwezekani? Nikarudi zangu ofisini nikawa nimekaa, nikamuita yule dada, nikamwambia unajua huyu binti nilikutana naye kwenye restaurant moja, nikamwelezea kilichotokea, akaniambia mbona kama kuna mtihani, mbona kama anakufuatilia. Tukasema haina shida. My dear, huyu binti ambaye ni partner wangu tunafanya kazi, huwezi amini, sijawahi kufikiria masuala ya kutongozana, hatujawahi kutongozana, hatujawahi kuwa na masuala ya kimapenzi, hakuna. Siku hiyo usiku ananipigia simu. Hiyo hiyo siku ambayo ndo aliniambia kwamba kuna binti yuko pale. Ananipigia simu usiku, David please njoo nyumbani na yani njoo nyumbani kwa sababu yani ninahisi yani kuna mtu yupo humu ndani. Namuuliza kwa nini? Ananiambia please njoo njoo my dear. Tunaenda, nimeenda mpaka nyumbani kwake, nafika ananiambia unajua David, nimefika nyumbani. Kwanza nilipokuwa nimeacha vitu like kuna nguo nilikuwa nimeziweka hapa Hapa kwenye kochi nilikuwa nimevaa nguo, kwa hiyo zile ambazo nimejaribisha nimeziweka kwenye kochi. Kwa nini nimekuja nimekuta zimekunjwa vizuri zimewekwa kitandani? Nikawaza labda nilikunja, lakini kusema kweli mimi sijakunja. Lakini usiku wakati nimelala, maana nimeingia tu nikaenda moja kwa moja tu kuoga, sijawasha taa za sebuleni, sijawasha hata taa, nilikuwa napita pita tu nimeoga kwa sababu nilikuwa nimechoka, nimekuja kulala. Lakini sebuleni nasikia TV inawashwa. TV imewashwa, namuuliza una uhakika labda remote unayo, labda kuna kitu kimetokea? Ananiambia hapana. Ndio kwenda sebuleni kwenda kuchunguza kuangalia nini, my dear. Tumeenda tumeangalia, tumesearch kila mahali. Tell me why. Tunaingia store kwa yule binti, tunamkuta yule dada, yule binti ambaye yule wa restaurant, tunamkuta yule binti yuko store kajificha, nakwambia kama anatetemeka. Mimi mwenyewe mwanaume ilibidi nipige kelele, like nilipiga kelele. Ni nini yani, umefuata nini huku? Ndio kutoka akaanza kusema eti yo samahani, nisameeni, hamna, nilikuwa tunataka nije nipajue dada anapoishi. Uje upajue dada anapoishi we kama nani? Kwa nini uje upajue anapoishi dada? Akaanza kulia. Kalia nakwambia, akaanza kusema eti yo unajua mimi nimeomba Mungu kanionyesha, kaniambia kwamba wewe David ni mume wangu, lakini nimeona huyu dada una mahusiano ni kama una mazoea zoea naye, kwa hiyo nikaona labda nikija kwake ataacha kukufuatilia ubaki wangu tu kwa sababu wewe ni mume wangu. Nikamwambia mimi ni mume wako from where, since when mimi nimekuwa mume wako? Ndio anaanza kusema samani, tukaambia hapana, tutapigia simu polisi. Acha aanze kulia. Kalia nakwambia, kabembeleza, mwisho wa siku tukaona haya, tukamsamehe huyo akaondoka. Lakini yule binti huwezi amini, binti ambaye tunafanyaga naye kazi pale, kuanzia siku hiyo mimi sidhani kama yule binti aliwahi kuwa na amani tena. My dear, nikamwambia yule binti anaitwa Sophie, nikamwambia Sophie, please, mimi nimeshakwambia mimi sikutaki, sitaki mahusiano na wewe, kwa hiyo please naomba uniache tu kwa amani. Alisikia hasikii, kila nilipokuwa naenda nakwambia hivi, naweza nikawa nimeenda sehemu, yani nimetoka tu nimeenda sehemu ambayo hata sijamwambia mtu yoyote, sijafanya kitu chochote, nafika nimekaa, watu wanaanza kuniambia kuna mtu kasimama pale dirishani, ni kama anaangalia usawa wako wewe. Unaenda kwenye restaurant unaambiwa kabisa mbona yule binti pale anakuangalia sana, nikigeuka namkuta Sophie kakaa pale. Siku hiyo nikampigia simu nikamuita, nikamwambia please naomba tukutane, naomba tuongee. Akaja, nikamwambia sikiliza Sophie, wewe hata ufanye nini, mimi nimeshakwambia mimi sikutaki. Akaniambia unajua David, sikiliza nikwambie, mimi ni mtu wa maombi, nimemuomba Mungu, Mungu kaniambia wewe ni mume wangu. Kwa hiyo mimi ninachokifanya na kulinda wewe mume wangu, kwa sababu wewe ni mume wangu, hata ufanye nini. Yaani jinsi alivyokuwa ananiambia, unajua ni ananiambia huku ananiangalia straight machoni, mpaka mtu anatetemeka, mpaka mtu anaogopa. Kusema kweli mimi ni mwanaume lakini niliogopa. Nikamwambia please Sophie, this is too much, usiendelee kufanya hivi, mimi unanitisha, mimi sio mume wako, mimi sio wa kwako, mimi nimeshakwambia mimi sikutaki. Ananiambia no, wewe ni mume wangu, wewe ni mume wangu na siwezi kukuacha. Serious kabisa, yani yuko straight to the point. Nilichoka media nikaondoka, yani nilibamiza meza nikatoka nikaondoka, kwa sababu sasa niliona huyu binti anataka kunizoea. My friend, ikapita kama siku mbili tatu hivi sikuwa nimemuona, kwa sababu nilikuwa na tabia sasa ni kila ninapokaa inabidi niwe naangalia sasa pande zote mbili, pande zote nne za dunia, kwa sababu sasa I knew popote pale nitakapokuwa binti ananifuata. Kwa hiyo yani nilikuwa niko macho, yani naangalia kila mahali. My dear, yule binti hatujawahi kuongea kuhusu masuala ya wazazi, hatujawahi kuongea kuhusu masuala ya ndugu, hatujawahi kuongea chochote. My friend, baada kama ya siku mbili, siku ya tatu, baada ya kumuona ya kutokumuona kama siku mbili, siku ya tatu mamangu ananipigia simu. Ananiambia David, mwanangu, mbona unafanya vitu kiholela holela? Namuuliza mama, anafanya vitu kiholela holela vipi? Ananiambia kwa nini umtume mchumba wako nyumbani aje mwenyewe, kwa nini usingemleta wewe? Mimi tena nashangaa, mimi mchumba wangu yupi, mchumba yupi ambaye mimi nimemtuma huko nyumbani? Ananiambia kuna binti amekuja hapa anaitwa Sofia, akasema nyie ni wapenzi, mlikuwa mnapanga uje umtambulishe, lakini umekuwa busy, kwa hiyo kaamua aje mwenyewe. My friend, Sophie kaenda nyumbani mwenyewe bila hata kuniambia. Nikikwambia niliogopa, nitoe tongotongo msianze kunisema. Nilikwambia niliogopa, nitakuwa sisemi vizuri. My friend, nilitetemeka kidogo nijikojolee. Nikamwambia mama, Sophie yupo hapa. Akaniambia, nikamwambia unapo nipigia picha, ananipigia simu, ananipigia picha my friend. Ni yule binti, ni Sophie, yuko kwa wazazi wangu Kigoma ambako sijawahi nikampigia simu Sophie, hakupokea simu. Nikampigia simu mama, nikamwambia mama, naomba niongee na Sophie. Akampa huyo Sophie simu. Sophie akaniambia, akaanza kujichekesha, eh baby bwana, unajua niko busy, niko hapa na wazazi, ngoja nijitahidi nifanye fanye hapa kazi nini, tutaongea baadaye. Sasa hivi ngoja kwanza niongeongee na mama na baba. Jamani, hukuniambia kumbe wako charming kiasi hichi. Akakata simu. My friend, mamangu mimi ana pressure. Nikatamani nimtumie mama message au nimpigie simu nimwambie mama please naomba tuongee, lakini nikawa naogopa. Kwa sababu sasa mtu ana pressure anaanzaje kumwambia kwamba eti huyo binti ni binti ambaye ananistalk, ambaye mimi simjui, ni binti ambaye nikutana naye tu. Nikaanza kuogopa, nikasema mama yangu. Dadangu akanipigia simu akaniambia, hey jamani Dave, una tabia mbaya, kama ulikuwa unataka umlete mchumba nyumbani, hata mimi dada yako hajaniambia. Huyu dadangu mimi tuko hivi, yani hakuna kitu ambacho nafanyaga bila hata kuongea naye.
Nikamwambia ndugu yangu, afadhali umenipigia. Ndio nikamuelezea dada mkasa mzima, akaniambia wewe usinitanie, subiri naenda nyumbani. Walipo wazazi wangu na alipo dada sio mbali, yani ni maeneo hayo, yani ni kama mwendo wa lisali moja tu unafika. My friend, dadangu akaniambia subiri Devi, usinifanyie masiara, mbona mambo yote yalikuwa yanatokea hujaniambia? Nikamwambia dada, acha tu, mimi nilikuwa najua kawaida, yani mtu ataondoka tu kwenye maisha yangu, lakini hii kwenda kufika kwa wazazi ni yani huyu binti katisha. My dear, baada ya lisali moja yule binti ananipigia simu. Ananipigia simu analia. Ananiambia ni Devi Miss, unajua mimi nimeamua tu kuja kwa wazazi wako, kwani nimefanya nini? Mimi nimeua mtu? Nimeua wazazi wako au nimefanya chochote? Si nimekuja tu kwenu kuja kuwasalimia wazazi wako. Wewe sawa unitaki, umeniambia unitaki, lakini mimi nimeona labda nikifanya hivi utanipenda. Nikamwambia wewe binti nikome. Nimeshakwambia sitaki, kisa cha kwenda mpaka nyumbani ni nini? Kumbe dadangu mwenzangu alipofika pale alimuita yule binti nje. Dadangu mimi ni bouncer. Bouncer yule, unajua wale wanawake ambao yani kifua mbele yuko hii hii, ukimwona ni hii ha. Alifika akamwambia binti, kachukue vikaragosi vyako ndani uondoke. Wazazi wakawa wanamuuliza mbona hivyo, akawa huyu dadangu akamwambia no, huyu naomba tu aondoke. Ndio akawa amemtoa huyo binti akawa ameondoka, ndio maana akanipigia simu. Ndio dadangu kumuelezea mama vizuri, mama ndio akawa ananipigia simu ananiambia Devi, mbona hayo yote yamekutokea, mbona hujaniambia? Nikamwambia mama, mimi nilijua huyu binti ataondoka kwenye maisha yangu. Mama akaniambia mwanangu, hii this is too much. Nitakuweka kwenye maombi, inabidi tukuombee sasa, kwa sababu sasa hapo utafanya nini? Sasa unajua kuna kitu kimoja nikawa nawaza. Nikawa najiuliza huyu binti, unajua nikaanza kujiuliza kwa sababu gani, unajua binti mimi sijawahi kuongea naye kuhusu masuala ya wazazi wangu, sijawahi kuongea naye kuhusu kuna vitu vingi sana, yani jinsi ambavyo unaenda sehemu afu sijamwambia mtu yoyote, natoka tu naenda sehemu fulani afu binti anakuja anatokea hiyo sehemu, like sio kawaida. Na kusema kwamba yule binti alikuwa ni jini, hapana. Yani hilo swala la kukaa kwamba huyo binti ni jini, hilo swala lilikuwa aliingia akilini kabisa. Kwa hiyo I knew something was wrong. Yani nilijua kabisa kwamba kuna sehemu huyo binti anatoaga hayo mambo. My friend, yule binti akawa ameondoka, siku ikawa imeisha. Nikawa nimekaa kama wiki sijamuona kwa sababu dadangu mimi ananiambia kusema kweli yule binti nilimpasha kidogo. Kidogo. Kwa hiyo yani yule binti hakuwa amekuja tena. My dear, siku hiyo mwenye nyumba yangu nimerudi zangu nyumbani jioni usiku, mwenye nyumba akanifuata akaniambia, ah, Devi mbona unataka kuhama na hujanifuata mwenyewe kuja kuniambia unahama, unamtuma mke wako sijui mchumba wako, afu umeoa ndugu yangu, mbona hatuambiani? Nikamuuliza nataka kuhama, nataka kuhamia wapi, mbona sikuelewi? Ndio mwenye nyumba ananiambia kuna binti kampigia, amejitambulisha kwa jina la Sophie kwamba yeye ni mchumba wangu, tunataka kuhama. Kwa hiyo ni kwamba yani mimi nipo busy, nimemtuma yeye aende akapige simu. Ndio mwenye nyumba ananiambia mimi nishapata mpangaji, kwa hiyo funguo kama vipi, kama funguo utaiacha kesho ukiondoka kazini au itakuwaje sijui. Ndio namwambia mwenye nyumba mimi sina mchumba na huyo binti, my friend, mimi huyo binti simjui, huyo binti ni mtu ambaye sijui hata namba zako katoa wapi, sielewi kinachoendelea katika maisha yangu. Nikamwambia mwenye nyumba mimi sina mpango wa kuhama. Ndio nikamwelezea mwenye nyumba kila kilichotokea. Mwenye nyumba akaniambia at this point my friend, inabidi uende polisi kwa sababu kitu chochote kile kinaweza kikatokea. Nikamwambia sawa, nitaenda polisi, lakini sikuwa nimeenda polisi. Yaani unajua vitu vinavyotokea. Yaani sijui kwa nini sikuwa nimeenda polisi. My friend, kesho yake nikawa nimeenda kazini. Nimeenda zangu kazini, nimefika, nimefanya kazi mchana, mwenye nyumba yangu ananipigia simu. Ananiambia Devi, mbona jana tuliongea ukasema uhami na mbona mchumba wako yuko hapa anahama? Nikamwambia mwenye nyumba, mchumba wangu yupi, mbona sikuelewi? Akaniambia kuna huyu binti kaja hapa kajitambulisha, ndio alonipigia simu jana. Na jana aliponipigia simu aliniambia nisikuambie kwamba nimeongea na wewe. Sijui unanielewa vizuri, lakini sasa mimi naona amekuja hapa anataka kuhama. My friend, niliendesha gari kama kichaa, kama chizi kukimbia nyumbani kwenda kufika nyumbani namkuta yule binti yuko pale na gari la kuhama, anabeba vitu anahamisha. Ananiona binti hata hashtuki. Nimefika nikaanza kupiga kelele, ndio kuwaita majirani kupiga kelele, jamani mwizi mwizi, ndio kufika pale anaanza kuniambia Devi, mimi unanitia mwizi? Mimi sio mwizi, huyu Devi muongo. Mimi sio mwizi, mimi ni mchumba wake na tumepanga tuhame, sijui jana tumegombana, kwa hiyo sasa hivi amekasirika hataki tuhame tena, lakini mimi niliona tu nimsaidie. Nikamwambia binti, mimi wapi, mimi mchumba wako wapi na wapi? Binti asitoe picha akiwa nyumbani kwetu na wazazi wangu, akaanza kuonyesha watu. Si mnaona huyu hapa ni mamake, huyu ni babake na huyu si nyumbani kwake. Angalieni hata location huku inasoma ni Kigoma. Jamani huyu ni mchumba. Imagine alikuwa anaongea anataka waaminishe watu kwamba mimi ni mchumba wake na tulikuwa tumepanga kuhama na ni kwamba tulikuwa tumegombana, ndio maana mimi nimekasirika nimegoma kuhama naye. My dear, nikasema no, this is too much, ikabidi niwapigie simu polisi. Nikawapigia simu polisi, nikawaelezea kilichotokea, wakaja hapo, ndio wakaja wakamchukua ile binti wakaondoka naye. Kesho yake nikaambiwa niende kituoni, ndio nikawa nimeenda kituoni, nimefika pale wakawa wananiuliza maswali, nikawa nawajibu, ndio wakamuita yule binti wakakaa naye chini kuanza kumuuliza, imekuwaje binti, mbona umekuwa unamuinterrogate huyu kaka watu kwenye maisha yake, una shida gani? Binti akawa anajifanya eti mimi nampenda sana, huyu ni mume wangu, mimi nimeomba, mimi ni mlokole, mimi ni mtu wa Bwana, nimeomba sana, huyu ni mume wangu. Yeye ni kwamba tu ananikataa, lakini ipo siku atakuja atanikubali. Wakamwambia hata kama ni mtu umempenda, sio umefanya nini, ndio umfuate kila anapoenda, ndio uende kwa wazazi wake, ndio uende sijui wapi, kila unapoenda unaenda unamfuatilia hivyo. No, this is not, hiyo sio sawa, like that's not right. Hauwezi kufanya hivyo, huwezi kufanya hivyo. Yule binti akaanza kujiliza pale eti oh, basi samahani, naombeni mnisamehe, kuanzia leo nitamuacha. Mimi nikamwambia kitu kimoja, sawa ataniacha, lakini kuna kitu kimoja mimi ambacho haki make sense. Huyu binti kila ninapoenda anapajua, ananifuata kila ninapoenda, yani mpaka kwenye vikao sehemu tofauti tofauti ananifuata. Inakuwaje mpaka kila restaurant ninayoenda inakuwaje? Haiwezekani akawa ananifuata, muulizeni anajulia wapi hayo mambo yote.
My friend, huyu binti ile siku ya kwanza ambayo tuko pale restaurant, ambayo nimekutana naye pale restaurant, haikuwa coincidence. Kuna mfanyakazi mwenzangu ambaye nafanyaga naye kazi, ambaye tunafanya kazi kitengo kimoja, ambayo huyu yani kama huwa tunashindana shindana hivi. Huyu kaka bwana, mimi nilikuwaga najua ananichukia. Sio naelewa, nilikuwa najua ananichukia, lakini sio kwenye point ya kufikia hichi kitendo. Huyu kaka aliwahi kuniambiaga kwamba ili ni jambo la aibu kuongea actually. Aliwahi kuniambia, alisha kunifuata akanitongoza. Akaniambia, Dave, unajua sasa hivi kwa dunia sasa hivi naona nikijibanabana nitasijui ni nini, kwa hiyo mimi nakupenda. Nikamuuliza, wewe unanipenda wewe si mwanaume mwenzangu unanipenda na una ndevu? Wewe unanipenda na wewe una ndevu kama mimi? Huyu kaka ananiambia hapana, mimi nakupenda sijui ni nini hivyo. Nikamwambia hapana, please naomba haya mambo tuachane nayo, yani haiwezekani, haiwezekani. Kumbe yule kijana ndo akaenda kuongea na yule binti. Yule binti ni rafiki yake. Nia ya kwenda kuongea na yule binti ni kwamba alienda kuongea na yule binti, yule binti anitongoze, siku tukubaliane tutoke tuende, sijui niende kwa huyo binti. Nikishafika kwa huyo binti waniwekee madawa, alafu huyo rafiki yake ndio aje afanye mapenzi na mimi, ndio ulikuwa mpango wao. Lakini sasa huo mpango wao ukaja ukabadilika kwa sababu yule dada yeye mwenyewe alitokea kunipenda mimi. Kwa hiyo sasa mpango wake ukawa tena sio wa yule aliopanga, yeye akaingia na mpango wake wa kuanza kuniinterrogate kwenye maisha yangu. Nikasema yo, mambo yanatokea, mambo yanafanyika. Nikamuuliza binti, bado hata hujanijibu swali langu vizuri. Wewe ulikuwa unajuaje kila ninapoenda? Akaniambia sehemu nyingine ulizokuwa unaenda nilikuwa naambiwa na yule fulani ofisini kwenu, simtaji jina kwa sababu yeye mwenyewe anajijua. Ila kuna kitu nimeweka kwenye gari yako. Kitu gani? Ndio kuambia polisi twendeni wapeleke, twendeni tukakitoa. Kwa sababu gari nilikuwa nimepaki nje tunaenda, my friend alikuwa ameweka tracker. Kuna kadude fulani ameweka chini, yani sio kadude actually, ni kakubwa kama battery, like a battery hivi. Huyu kaka kanitumia kwa kadude. Kako kama battery. Hako kadude hakahitaji hata charge, hakahitaji nini. Kale kadude ukikaweka sehemu kama gari itaenda popote pale, yule binti anajua popote pale ninapoenda. Ndio alikuwa anajuaga kila ninapoenda kupitia hako kadude. Na kuhusu masuala sijui ya wazazi, sijui kitu gani kitu gani wanapoishi kimepanda kimeshuka. Huyu binti, huyu kaka ambaye tulikuwa tunafanya kazi, tunafanya wote kazi ofisi moja, ambaye ndo alinitongoza mara ya kwanza, tushie kwendaga nyumbani. Kuna kipindi tulikuwa tumeenda mkoani kwetu kwa ajili ya kazi, kuna kazi tunaenda kufanya huko. Tukawa tumemaliza kwa tukawa tumeenda pia, tumeenda tumepitia nyumbani kwetu, tumepitia nyumbani kwao kwa sababu sisi ni kabila moja. Ndio alimuelekeza mpaka nyumbani, alimwambia kila kitu. Yaani yule binti alikuwa anamwambia kwamba mimi nataka tu kufuatilia nini, nataka kumjua vizuri, nataka nikufanyie kitu kizuri. Kumbe yule binti anapanga ndio kwenda kunifuatilia mpaka nyumbani. Nikamwambia sasa polisi, huyu kashaongea yote, unajua mpaka sasa hivi mimi sijui kama nitakuwa na amani tena. Huyu binti anapajua nyumbani kwetu, anajua kila ninapoenda, anajua kila ninachofanya. Kashaenda kaingia mpaka nyumbani kwa mfanyakazi mwenzangu usiku, sijui yani unajua hiyo siku sijui angemfanyaga nini yule binti yule ambaye nilikuwa nafanyaga naye kazi. Kama asingenipigia simu usiku, labda akaenda akaamua tu akalala, sijui angemfanya nini yule binti. Ndo akamwambia sasa wewe inabidi tukuweke ndani kidogo kwa sababu yani wakaniuliza unataka kumfanyia, nikamwambia hata kama mnatakiwa muweke ndani nyewe muwekeni tu ndani. Nikatoka nje nikamwambia naombeni muweke ndani kwanza, niende kwanza nikafanya utaratibu kama ninaweza kuhamishwa kazi au kama ninaweza chochote kile nitakuja niwaambie. Ndio nikaenda ofisini, nikaenda nikamuelezea bosi kila kitu, ndo akaniambia basi haina shida, akanihamishia mkoa mwingine, kuna tawi jingine mkoa mwingine, ndo akawa amenihamishia huko, nikahama na yule binti ambaye alikuwa akamfuatilia pia akawa amehama, ndio tukawa tumehama. Baada ya kuhama ndo nikawapigia simu polisi, nikamwambia chochote kile mnachotaka kufanya na huyo binti fanyeni naye, lakini kwa sasa hivi mimi sipo tena huo mkoa, ndo nikawa nimeondoka. Pamoja na kwamba nilikuwa nimehama, lakini ilikuwa kila nikikaa hivi, yani naangalia, yani najikuta tu nageuka kuangalia mazingira ya pembeni, kwa sababu yani ilikuwa ni kwamba kila ninakoenda yule binti ananifuatilia jamani. Sasa sijui alikuwa ni mapenzi, sijui yule binti alikuwa ni kichaa, sijui yule binti alikuwa ni nini, my friend. Oh, ni balaa.